Kumzungumzia Haji. Kamati ya utendaji iliridhia Haji kuja kwetu na ilibariki, na niseme tu kwanza hongera, kwa sababu baada ya Haji kutangazwa amekuja upande huu, wanayanga nchi nzima walifurahia.
Asante mwenyekiti.
Tukajua kwamba kumbe maamuzi ya kamati ya utendaji yalipata baraka ya nani? Ya wanayanga wote. Sasa tunaonyesha kwamba tuna imani. Mengi yalisemwa kwamba Haji imekuwaje, Haji amekuja, Haji amekuja, lakini imani ya uongozi na kamati ya utendaji amedhihirisha kwamba yeye kweli ni mwenzetu na anafanya kazi kwa weledi na amesaidia sana kuongeza hamasa upande huu wa kwetu. Sasa leo tuna tukio hilo kubwa la kuwadhihirishia wanayanga na Watanzania wote kwamba Haji ni mwananchi kwa kumkabidhi kadi. Nadhani hilo litakuwa ni jambo kubwa, na sisi kama uongozi, sisi ni jambo la faraja. Na nilisema kwa jambo hili lazima mimi mwenyewe pia nifanye nini? Niwepo, ni hatua kubwa. Kwa hiyo naomba sio karibu unikabidhi.
Kasimamishwa rasmi sasa Mwana Jangwani.
Kwa hiyo kuanzia leo Bugatti ni nani? Ni mwananchi. Hakuna sidhani kama atasema mwenyewe kama aliwahi kuwa na kadi ya wanachama klabu yoyote.
Hapana.
Nadhani sasa tumedhihirisha, na niwaambie tu kwa wanayanga, sisi kama kamati ya utendaji tunawashukuru sana kwa kukubaliana maamuzi ya kamati ya utendaji na tuendelee kumuunga mkono. Na Haji, tunakuomba tusaidie tupate wanachama angalau mwaka huu milioni 1.
Inshallah, inshallah.
Milioni 1 angalau na wapenzi milioni 2. Tuna imani kushirikiana na wenzako idara ya habari tutafanikiwa.
Inshallah. Inshallah, inshallah.
Asanteni sana.
Asante sana mwenyekiti. Shukran sana.
Asante sana. Karibu sana. Baada ya hapo nawaacha mtaendelea na Bugatti na Bumbuli, muendelee na shughuli za
Aje na huku
Haji na huku.
huku aje weke sawa, weke sawa nani Hassan.
Asante sana mwenyekiti.
Kila la heri.
Asante sana.
Asante. Sasa Bumbuli endelee.
Bumbuli njoo bwana, mkutano wako leo.
Haji.
Eh?
Wewe umefurahi bwana. Cheka cheka bwana eh?
Now I'm a citizen.
Yeah.
Asante sana.
Tutaongea.
Asante.
Yeah, tunashukuru. Tunashukuru mwenyekiti amezungumza masuala kadhaa ambayo yanaendelea. Bwana, unaweka kabisa kwenye pochi.
Hii kama anavyokaa kadi za benki tu.
Kuna hayo mambo mawili ambayo ni malengo yetu makubwa ya msimu ambayo tunaendelea nayo, la usajili wa wanachama, lakini pia la kutoa ubingwa. Kwa hiyo kama mnavyofahamu tunaelekea kwenye mchezo ambao ni mgumu. Taarifa za asubuhi ya leo ni kwamba wachezaji wote 31 jana wamefanya mazoezi. Wote 31 waliopo kwenye kikosi cha Young Africans. Daktari mmemuona hapo nje na meneja wa timu wamekuja kutupa ripoti kwamba wote 31 wamefanya mazoezi. Kwa maana hiyo kikosi kinaendelea vizuri. Na wale ambao walikuwa kidogo labda wana mushkeli kama Shaban Juma tulimtaja juzi kwamba alikuwa ameumia kwenye mechi ya Namungo, jana amefanya mazoezi. Chico Ushindi fanya mazoezi, Yakuba amefanya mazoezi, ingawa yeye bado hatutarajii kwamba atatumika kwenye mchezo wa Jumapili. Kwa hiyo kila kitu sisi kwetu kinakwenda vizuri. Bwana Bugatti umekwisha kabidhiwa kadi ya wanachama. Wewe ni mwananchi. Mwenyekiti amesema hapa labda uthibitishe kama ushawahi kuwa na kadi sehemu zingine, lakini pia na wewe karibu uzungumze ili watu waweze kusikia neno, maana afu baadaye watu wengine wapate maneno ya kuandika kwenye mtandao. Karibu bwana uzungumze.
Asante sana. Asalamu alaykum jamani. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuendelea kutupa pumzi na uhai na kutukutanisha hapa. Mimi nadhani niseme tu alhamdulillah. Hatimaye ndoto zangu zimetimia. Hatimaye moyo wangu Sasa umefarijika. Kama alivyosema mwenyekiti, club zote ambazo nimewahi kuzitumikia sikuwahi kufikiria, sio kuomba, kufikiria kuwa mwanachama wake. Nimetumikia, watu wengi wanajua nimetumikia club moja tu nje ya Yanga, lakini huko mtaani nimecheza cheza sana mpira katika level za kikawaida, ligi daraja 4 wilaya, 3 mkoa, si nimekung'uta sana, lakini sikuwahi kuwa mwanachama. Na hata nilipojiunga nao watani zetu sikuwahi kuwa mwanachama, na nadhani labda ilitokana na wanachama, manake we ni miongoni mwao. Waarabu wakasambia bana, laisa minni wala mingumni, wewe si katika sisi wala miongoni mwetu. Waarabu hupenda sana hilo jambo, wakitaka kukukera kutumia neno hilo, yani wakitaka kukutoa njiani, dada yangu Timzo wanakwambia laisa minni, wewe si katika sisi, upo upo tu. Sasa na mimi ni miongoni mwa wanayanga, ni katika wanayanga. Haya, namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru mwenyekiti kwa heshima hii kukabidhiwa kadi na mwenyekiti wa club, kiongozi mkuu wa taasisi, ni heshima. Tukio hili niendelee kusema limenifariji sana na nadhani litaniongezea nguvu ya kufanya kazi.